Yes, ebana, katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mwadui FC, matukio mengi sana ambayo yalijiri katika dakika 90 yalikuwa na maswali mengi, pamoja na comeback ambayo Dar es Salaam Young Africans waliifanya na mengine mengine ambayo yamejiri ndani pamoja na nje ya uwanja. Moja kati ya matukio ambayo yamegusa vichwa vya habari na ukipita kwenye magrupu mengi ya WhatsApp au kwa Telegram, Facebook, lakini pia Instagram wanayazungumzia ni mambo ya offside ama goli ambalo alilifunga Waziri Junior katika dakika za lala kwa buriani, likiwa ni goli la offside. Watu wengi wakidiskasi hivyo kwenye social media, na imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimeamka na watu katika asubuhi ya leo, na wameona waanze kulidiscuss swala hilo na wakirifaa picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikipostiwa. Kila mmoja ana jinsi ambavyo anaweza kuchambua offside huwa imetokeaje. Kwa hiyo ni uelewa unapishana, lakini ukweli wa mambo, sheria ndiyo ambayo inakuja kuondoa utata kabisa kwenye swala hili. Ukiangalia kwenye picha nyingi ambazo zinapostiwa kwenye magrupu ya WhatsApp pamoja na Facebook na mitandao mingine ya kijamii, inaonyesha kwamba Waziri Junior pamoja na Tuisila walikuwa offside kabla hajaweza kufunga, lakini watu wengi wanaangalia picha hii hapa ambayo unaweza kuiona, na hii ni picha kabla ya Tuisila Kisinda kupiga hiyo assist kwa Waziri Junior na akaweza kufunga. Lakini je, hii ndio picha ya tukio la kwanza kabla Tuisila hajapokea mpira? Kwa sababu hapa tunaona Tuisila tayari yuko na mpira mguuni kwake, na hivyo hakuna offside mchezaji akiwa tayari na mpira. Mchezaji offside inatokea kabla haja receive ule mpira. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni matukio ambayo yana zile picha za mgando zinaweza zikawa zinatoa tafsiri tofauti na kile ambacho kinaweza kuelezwa, kwa sababu ukiangalia hapa kwa kweli, ukitizama hapa kwa jicho la kawaida tu unaweza kuona Tuisila alikuwa offside, yani pamoja yeye na Waziri Junior, kwa sababu unamuona beki wa mwisho wa Mwadui yuko nyuma, alafu Tuisila yuko mbele, lakini pia Waziri Junior na yenyewe yuko mbele ya beki huyo wa Mwadui na mabeki wengine watatu wa Mwadui wakiwa nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaamua ama kwa jicho la kawaida la kibinadamu unaweza ukaangalia kwamba hiyo ilikuwa ni offside bila chenga wala ngenga. Lakini ukija kuangalia sasa tukio lililopita kabla ya tukio hili hapo kwenye picha hiyo ya mgando, basi unaweza ukapata shaka juu ya maamuzi yako ambayo uliyafanya hapo mwanzo ukiona picha hiyo kabla ya picha hii hapa ambayo nakuonesha hivi sasa. Ukitizama picha hii nafikiri utamwona Tuisila sehemu alipo na mpira ulipo, alafu na yule beki wa Mwadui alipo, lakini aliyeachia pasi kama unaweza kumwona kwa mbali Yakuba Sonye sehemu ambayo alipo. Kwa unaweza ukaona yule beki wa Mwadui alizidiwa mbio na Tuisila Kisinda, lakini Waziri Junior yeye alikuwa nyuma ya mpira kama unavyoweza kushuhudia hapo. Ukiangalia mpira tayari umegusa ile chaki ya ile 18 yard, yani ile box la 18, mpira tayari umefika, lakini Waziri Junior yeye alikuwa bado hajafika kwenye chaki hiyo ya 18 yard. Kwa hiyo hakuna offside. Ukiangalia kimakini kabisa, kimichezo, kiuchambuzi ama kinamna yoyote ile, nafikiri utaweza kushuhudia hili kwamba kulikuwa hakuna offside, kwa sababu aliyepiga mpira alipiga mpira mbele na Tuisila akaweza kumshinda mbio huyo beki wa Mwadui na baadaye akaweza kuukavu ule mpira kumfikia Waziri Junior, na yeye bila hiana akaweza kukwamisha kwenye nyavu. Kwa hiyo ukiangalia picha hizi mbili unaweza ukawa na tafsiri mbili tofauti. Ukiangalia picha ile ya kwanza unaweza ukaona kama kweli ilikuwa ni offside, lakini ukiangalia picha hii ya pili unaweza ukapata tafsiri ambayo ni halisi. Lakini kuna picha moja ya mwisho ambayo yenyewe ndio inakata mzizi wa fitina, na picha yenyewe ni hii hapa. Kama unavyoweza kuona hapo, Yakuba tayari amekwisha kuachia mpira, yani hauko mguuni tena mpira kwa Yakuba. Alafu Tuisila Kisinda yuko nyuma ya beki huyo wa Mwadui. Kama unavyoweza kuona hapa, ukichora mstari tu kwa macho ya kawaida ni kwamba Tuisila yuko nyuma ya beki au mabeki watatu wa Mwadui, alafu Waziri Junior yeye yuko mbele ya mabeki wote wa Mwadui. Sasa picha hii inakupa kitu inakupa tafsiri gani? Kwa sababu Tuisila yeye ndo alikwenda kuucheza mpira, na kama yeye Tuisila alishaucheza mpira na alikuwa yuko onside, ina maana Waziri Junior yeye hakuwa offside kwa sababu hakuucheza mpira kwanza. Kama pasi hiyo ingepigwa kabla Waziri Junior akaucheza kabla ya mchezaji mwingine, basi Waziri Junior yeye angekuwa offside, lakini kwa sababu Tuisila alipigiwa pasi hiyo na Waziri Junior alikuwa kwenye position ambayo ni ya offside, lakini kwa sababu Tuisila alishaucheza ule mpira, Basi ile tafsiri ya Waziri Junior kwamba alikuwa offside inamalizika baada ya Tuisila kuweza kucheza mpira huo. Kwa hiyo ni picha ambayo ukiangalia kwa umakini unaweza ukapata tafsiri ya hicho ambacho kinazungumzwa kwenye social media, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaangalia tu ile picha ya mwisho na kujaribu kuchora mstari pale mbele ambapo Tuisila alikuwepo na Waziri Junior alikuwepo, lakini ukiangalia kwenye picha hizo za move pale ambapo inaanza, nafikiri utaweza kupata definition kamili ya kitu ambacho kinaitwa offside, lakini pia kitu kingine ambacho kinaitwa onside. Kwa hiyo bila shaka yoyote, bila utata wowote, Tuisila alikuwa onside, lakini pia Waziri Junior yeye kama angeucheza mpira ule kwa mara ya kwanza, basi alitakiwa yeye angekuwa offside, lakini kwa sababu hakuucheza akaja kuucheza Tuisila kwanza, akadribble, akasogea mbele katika nafasi ile ambayo ilikuwepo, kisha akamsaidia Waziri Junior, basi unaweza kuona kwamba tukio lenyewe lilikuwa ni onside na si offside kama jinsi ambavyo inasemwa kwenye social media. Ukipita kwa baadhi ya wachambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania wamelizungumzia hilo kiundani tu, wala alikuwa na shaka yoyote. Ukipita kwenye page ya Privadinho ameweza kulidadavua hilo, lakini pia kwa AzamTV Studio wakati wanachambua magoli haya ambayo yamefungwa, pia waliweza kuligusia swala hili na ilionyesha wazi kwamba hakuna offside. Lakini ukipita pia kwenye page nyingi za wachambuzi wamejaribu kulidadavua hilo kiundani wake, kwa sababu ni tukio ambalo limegusa headlines katika mchezo wa leo. Kwa hiyo na mimi nimeona nipite nalo tuangalie jinsi gani ambavyo mambo yalikuwa, lakini yote kwa yote mchezo ulimalizika Dar es Salaam Young Africans tayari wameshapata ushindi wa idadi hiyo ya mabao 3-2, na wakiendelea na harakati za kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo unaofuata watacheza kombe la Azam Sports Federation Cup, kisha wataenda kuumana na watani wa jadi Simba Sports Club. So far, baada pia ya mchezo kumalizika, kumekuwa na ujumbe wa Ditram Nchimbi ambaye yeye ni mshambuliaji katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na ujumbe wake huo alimtumia Waziri Junior mara baada ya kufunga bao. Katika ujumbe wake huo aliweza kuandika, unadhani hawajui basi tu, akaweka alama ya Tanzania, atuvithamini vyetu mwanangu, kunywa soda kubwa Big Fanta Orange nitalipa, sisi team the anti, kisha akamtag Waziri Junior. Ujumbe huu umezua maswali kwamba baada ya kuandika sisi team the anti ni kwamba pengine kuna team ndani ya Yanga na vitu vingine kama hivyo. Nipe comment yako, ulilionaje tukio la goli la Waziri Junior, ilikuwa offside ama onside?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.